Mwili usioutoa kwa Mungu utautoa kwa dhambi, utautoa kwa abortion, utautoa kwa P2 ili kuficha mimba. Siku hizi unakuta vibiti vidogo vinaonekana vibichi, kumbe vimesha ni vimama vikongwe, kamesha meza P2 zote. Miaka 6 ijayo katatusumbua ukaombea ili kapate watoto. Jinga moja. Sikiliza, kwa mjibu wa research moja nilisoma, inaonekana hata mwanamke anayejilinda na mimba aliyeolewa mwenye ndoa anapaswa kumeza P2 mara moja kwa mwaka. Sasa wewe unameza kila weekend, endelea. Utakuja kutafuta watoto wa miujiza muda sio mrefu. Mtu mmoja achape makofi. Namna hiyo. Ukweli mnataka kutopigia makofi, mtapigia nini sasa?
Hivi ni vidonge vya dharura vya kuzuia mimba vinavyofahamika kama P2. Vidonge hivi vimeendelea kutumiwa na baadhi ya wasichana na wanawake, huku wataalamu wa afya wakionya dhidi ya matumizi yake ya mara kwa mara bila ushauri wa daktari.
Kumekuwa kuna wimbi la watoto au useme mabinti au wanawake ambao wanatumia hizi dawa za P2. Dawa hii inazuia mtu au mwanamke kupata ujauzito. Kutokana nadhani na elimu ambayo ni sio sahihi, watu wanatumia dawa hii mara kwa mara, kwa sababu pia Wizara ya Afya imejitahidi sana kuelekeza mabinti au akina wamama, kama hujaolewa utumie kinga. Sasa unajikuta wanawake wengi au mabinti ambao hawajaolewa wanaingia kwenye ngono zembe, ndio matokeo yake wanaishia kutumia hizi dawa za emergency contraception ili asipate ujauzito.
Mjadala kuhusu matumizi ya P2 si mpya. Mwaka 2024 wabunge walieleza wasiwasi wao bungeni wakidai dawa hiyo imekuwa ikitumika kiholela, hasa miongoni mwa mabinti, japo linaweza kusababisha athari kiafya.
Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi linatisha. Mabinti wanatumia hizo P2 kama unavyotumia Panado. Yaani hakuna utaratibu, tutafika wakati mabinti hawa hawataweza kupata watoto.
Kwa mujibu wa kanuni za masharti ya matumizi ya dawa za mwaka 2015, P2 inapaswa kutolewa kwa cheti cha daktari. Wataalamu wanaonya kuwa matumizi yasiyo sahihi yanaweza kusababisha madhara ya kiafya, ikiwemo kuvurugika kwa mzunguko wa hedhi.
Kwa kuwa serikali imekiri kwamba matumizi ya P2 yana madhara kwa kina mama, ni kwa nini basi serikali inaendelea kuruhusu dawa hii kuendelea kutumika?
Wataalamu sasa wanaitaka serikali kuongeza elimu ya afya ya uzazi kwa vijana na kuimarisha udhibiti wa utoaji wa dawa hizi katika maduka ya dawa ili zitolewe kwa kufuata ratibu zilizowekwa.
Nadhani serikali inapaswa kujizatiti au kujikita katika kutoa elimu mashuleni, vyuoni, hasa kwa mabinti ambao bado hawajaolewa. Kuna famasi ambazo zinatoa dawa bila prescription. Famasi hizi zinatakiwa kuwa kuna udhibiti ambao mwananchi akija au binti akija, mwanamke akija, anatakiwa aje na prescription ya daktari. Dawa haitakiwi kutolewa hivi hivi, na si P2 tu, dawa zote duniani.